Lakini maeneo mengi ha? Kwa sisi ambao tumejifunza sanaa, unapotaka kufikisha ujumbe, unafikisha ujumbe kupitia sanaa hiyo. Kwani wewe unaimba taarabu unafanya nini? Sio unafikisha ujumbe kwa kunengua, sio? Tumeanza sisi wa Afrika ngoma za asili. Zile ngoma tunapocheza, wakati huo unaimba, unafikisha ujumbe. Wimbo wa taifa unaonyesha kabisa umeshika hapa, unafikisha nini? Ujumbe wa kushika hapa. Tunapocheza ngoma, zile ngoma zetu tunaonyesha pia ujumbe. Lakini sio hivyo, mtunga shairi na mrapa anaporapa anasema madawa bangi sasa utairi kuchuma machangingi sita na bangi sita. Hayo manake anafikisha ujumbe kwa sanaa hiyo. Mimi leo nimeona wananchi wangu wana shida kule majimboni, nikaona nifikishe kwa kutumia nini? Sarakasi. Shida iko wapi? Ndio ujumbe huu umefika. Na leo ndio mwaka jana nilifanya.
Lakini sio mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hiki. Ujumbe haujafika mpaka leo.
Mwaka jana sikupiga. Mwaka jana niliomba. Chumana. Mwaka huu nikaenda kusoma kanuni. Nikajua mbona hapa nikiwa kwenye kiti changu sina peleka tu miguu juu, sasa na kunyosha na kurudi chini. Bora ujumbe ufike. Nimejinyosha tu pale, kwanza sikupiga. Nimejinyosha tu kwenda juu nikarudi chini. Ile ni sanaa. Hujadhuru mtu yeyote, hujaangukia mtu. Kama ningezuru mtu yeyote ningekuwa na shida, lakini nimenyeuka nikarudi. Sasa kuinuka mzee kuna shida. Kuinuka maana yake nini? Pale nimeweka mikono, miguu imeenda juu. Nikarudi chini, nikaendelea na hoja. Shida ni nini? Sasa umejinyosha tu. Na pale nimejinyosha ili waone kwamba huyu bwana anadhamiria ibaki kwenye kumbukumbu. Kumbukumbu manake nini? Ibaki kwenye akili ya wale tunaofanya nao kazi kwamba huyu bwana sasa ameamua. Kama mwaka jana alisema nitafanya hivi, mwaka huu kafanya. Kwa vyovyote mimi naamini watajenga barabara. Sasa tofauti ni nini? Leo wananchi wangu wanakufa kwa kukosa nini? Kufika hospitali, kwa sababu hospitali iko mbali na barabara ni mbovu. Wanapoteza maisha wanawake wengi wajawazito. Pia wanapoteza maisha hata wewe mwenyewe ndugu yangu, ukiwa mgonjwa unapelekwa hospitali lakini huwezi kufika kutokana na barabara ile, aidha maji kupita juu yake, matope na nini. Hiyo ni jambo kubwa mno. Kwa hiyo nilichofanya hapa leo ni kufikisha ujumbe tu kwa njia ya nini? Ya sanaa. Na